Akatimiza huo utakatifu wake na kutumia nani? Kutumia yule ambaye anampenda zaidi, mwana wake mwenyewe. Kuna mtu ambaye anaweza peana mwana wake kwa ajili ya wenye dhambi? Hakuna, ni Mungu Baba pekee. Wewe mwenyewe huwezi peana hata shilingi 5 kwa yule ambaye amekukosea. Mungu Baba amepeana mwana wake, mwana wake wa pekee. Anataka kukuonyesha kwamba yeye ni baba yako, yeye anakupenda, yeye ako tayari kufanya chochote ili kukuokoa, hadi kupeana mwana wake wa pekee. Ako tayari kufanya chochote kuhakikisha kwamba utamuona sura kwa sura. Hata kama wewe ni mwenye dhambi kivipi, Mungu amesema anakupenda katika kumtuma mwana wake. Amen.
Amen.
Kwa hivyo sasa tunasoma hapa tena katika kitabu cha Waebrania, yule ambaye amemwamini huyu Yesu, kwa sababu sasa yule yoyote ambaye amemwamini huyu Yesu, ambaye anakuhesabu haki ni nani? Alitoa akijua kwamba atafurahia nayo. Akasema ile dhambi huyu kijana ako nayo, mwana wangu akikufa, mwana wangu wa milele akikufa, damu yake ikimwagika, hakika ile ghadhabu ambayo ilikuwa inafaa kulanda kwake Saidi, basi mwana wangu ameichukua. Kwa hivyo Saidi mwenyewe sasa anamwangalia tu mwana wa Mungu akisema, hakika mwana wa Mungu uliyetumwa na Baba, umekuja kwa mapenzi yake Baba na ukatuokoa sisi kwa damu yako, wewe mwana wa Baba wewe. Na Mungu Baba sasa ndio anakuhesabu haki wewe, yule ambaye umeamini ile kafara ambayo Mungu amepeana. Mungu ndiye anakuhesabu haki. Hakuna yule ambaye anaweza kusimama kule kwa koti, hata awe nani, hata awe shetani mwenyewe, aseme huyu hapa alifanya hivi. Inasemekana kwamba yote
Shalipwa.
ishalipwa. Kuna wengine watakwambia oh, sijui shetani ulifanya contract na yeye, unaweza kupeana kitu ambacho si chako. Ati nimefanya contract na shetani. Unaweza kupeana kitu ambacho si chako. Huo mwili si wako. Hiyo roho ambayo iko ndani ya huyo mwili si wako, ni wa Mungu. Na Mungu ana haki kuifanyia hiyo roho kile kitu ambacho anataka kuifanyia.